Asubuhi nyingine ya uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na ITV, na mimi Alice Tupa ndiye nitaka kuletea uchambuzi huu wa magazeti ya Tanzania leo Julai 29, 2016. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, katika ukurasa wake wa mbele limeandika TAKUKURU yaivaa polisi ufisadi wa bilioni 60. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema masharti magumu mtoto mwenye betri moyoni. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Habari nyingine katika ukurasa wa 4 inasema marais wastaafu wakemea. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma zaidi. Lowassa achongea CCM ni habari pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele inasema mafuriko mikopo elimu ya juu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 10 kuna habari inasema kiama alovamia maeneo ya serikali sasa kimewadia. Lakini pia katika ukurasa wa pili kuna habari nyingine inasema msajili akemea ukuta wa Chadema. Ni habari hizo ambazo ziko katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukiangalia katika kurasa za ndani kuna habari inasema masharti magumu mtoto mwenye betri moyoni. Happiness John mwenye umri wa miaka 5 aliyefanyiwa upasuaji na kuwekewa betri ndani ya mwili ili kudhibiti mapigo ya moyo wake na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI amepewa masharti magumu ili aendelee kuishi vyema. Operesheni hiyo iliyofanywa Julai 15 mwaka huu ni ya kwanza na aina hiyo kufanyika nchini. Akizungumza na Nipashe juzi katika wodi ya JKCI, mama Happiness Elitruda Malei alisema mtoto huyo amepewa sharti la kutoishi karibu na minara ya simu. Maeneo mengi ya makazi ya watu nchini yamezingirwa na minara ya kampuni tano kubwa za mawasiliano ya simu za mikononi, hata hivyo ambazo karibu zote zinamiliki binafsi miundombinu hiyo. Elitruda alisema Happiness kwa sasa anahitaji uangalizi wa hali ya juu kutokana na betri ya moyo ya kuongeza mapigo ya moyo wake kuhitaji umakini mkubwa. Aidha, ameshauriwa kumwangalia kwa karibu anapokuwa nyumbani na kuwa naye makini na aina ya michezo anayocheza na watoto wenzie, alisema. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa pili inasema TAKUKURU yaivaa polisi ufisadi bilioni 60. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeanza kuchunguza kashfa ya shilingi bilioni 60 inayokabili jeshi la polisi baada ya kuibuliwa na Rais John Magufuli hivi karibuni. Rais Magufuli aliibua kashfa hiyo wakati akiwapisha naibu makamishna wa polisi DCP na makamishna wasaidizi waandamizi wa polisi SACP baada ya kuwapandisha vyeo na kula kiapo cha uadilifu wa utumishi wa umma Julai 18 mwaka huu Ikulu jijini Dar es Salaam. Kuhusu kashfa hiyo, Rais Magufuli alieleza kuwa mwishoni mwa mwaka jana kuna mtu ndani ya jeshi la polisi alipewa kazi ya kununua sare za jeshi la polisi na kupewa fedha, lakini hakutimiza wajibu huo hadi mwaka huu. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 inasema marais wastaafu wakemea ubinafsi kwa viongozi Afrika. Marais wastaafu wa nchi za Afrika pamoja na wafanyabiashara maarufu ndani ya bara hilo wametaja moja ya mambo ambayo yatawezesha wananchi kujumuishwa kwenye uchumi wa nchi zao pamoja na viongozi wake kuacha ubinafsi. Pia viongozi hao wametaja vigezo vinavyoweza kubadilisha uchumi wa Afrika kuwa ni jumuishi kwa watu, ukilenga ustawi wao, na ustawi wao ni kuwawezesha wananchi kuwa na ujuzi, kuchukua na kutumia teknolojia, kuhamasisha kilimo na kupambana na viongozi wa binafsi. Na hizi ni habari ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele leo limeandika ukuta wa Chadema wamuibua msajili. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Habari nyingine inasema IGP kuhamia Dodoma Septemba, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 8. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili kuna habari inasema Lipumba alia na viongozi mbele ya marais watatu, Lowassa achochea moto ndani ya CCM, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa 3 tunasema Mwigulu aisaidia polisi kukamata mtuhumiwa, kilichosababisha Papa Francis aanguke ibadani. Na tukiangalia habari hii nayo inasema kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameanguka Kwenye ibada katika kanisa la Jasna Gora Monasta kusini mwa Poland. Alianguka akiwa mbele ya madhabahu baada ya kukanyaga kimakosa ngazi iliyokuwa eneo hilo. Taarifa zilisema Papa Francis alikuwa akisumbuliwa na tatizo la nyonga ambalo wakati mwingine husababisha maumivu sehemu za mgongo hadi miguuni. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi, katika ukurasa wa pili kuna habari inasema Lipumba wananga viongozi mbele ya marais watatu. Mwenyekiti wa zamani wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amekosoa viongozi wa serikali waliopo na wastaafu nchini akisema wana tatizo la kutotekeleza mipango ya maendeleo wanayoiweka. Akizungumza jana katika kongamano la uongozi wa Afrika la mwaka 2016 jana jijini Dar es Salaam mbele ya marais wastaafu watatu Benjamin Mkapa Tanzania, Joaquim Chissano Msumbiji na Thabo Mbeki Afrika Kusini, Profesa Lipumba alisema mipango mingi inayoanzishwa Tanzania huwa haitekelezwi kikamilifu. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa pili inasema Lowassa achochea moto ndani ya CCM. Aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema na Ukawa Edward Lowassa ana uhakika kuwa bado kuna wanachama wanaomuunga mkono ndani ya CCM na sasa anataka waendelee kushikamana naye, kauli ambayo inaweza kuchochea moto ndani ya CCM. Katika taarifa yake fupi kwa vyombo vya habari aliyotoa jana, Lowassa amehakikishia wananchi kuwa kwa sasa ana ari, nguvu na hamasa kuliko wakati mwingine wowote. Lowassa ambaye alikuwa waziri mkuu wa kwanza serikali ya awamu ya nne aliyejiondoa kwenye chama tawala Julai 28 mwaka jana baada ya jina lake kuondolewa kwenye orodha ya wagombea urais wa tiketi ya CCM. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa tatu inasema Zitto atilia shaka akiba ya taifa, gavana amtoa hofu. Wakati kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe akieleza wasiwasi wake kuhusu kupungua kwa akiba ya taifa ya fedha za kigeni, gavana wa Benki Kuu BOT Profesa Benno Ndulu amesema bado ipo akiba ya kutosha. Wasiwasi wa Zitto umetokana na taarifa ya mwenendo wa uchumi iliyotolewa na shirika la fedha la kimataifa IMF Julai 20 inaonyesha kuwa akiba iliyopo nchini inaweza kuagiza bidhaa zitakazotumika kwa miezi 3 na siku 6, tofauti na iliyokuwepo Novemba mwaka jana ambayo ingetosha kwa miezi 4 na siku 1. Kuna jambo kubwa linaloendelea kwenye akiba ya fedha ya kigeni ya Tanzania, ama serikali kupitia Benki Kuu inapunguza akiba ili kuibeba shilingi isishuke thamani, au akiba imetumika kwa matumizi ya kikawaida. Serikali haina budi kutoa maelezo ya kina, alisema Zitto. Kauli ya kiongozi huyo upinzani imetokana na kumbukumbu za BOT zilizokuwepo Novemba mwaka jana ambazo zinabainisha Tanzania ilikuwa na dola za Marekani bilioni 4 ambazo zingetosha kuagiza bidhaa kwa miezi 4. Habari nyingine katika ukurasa huu wa tatu inasema Mwigulu aisaidia polisi kukamata mtuhumiwa. Waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba amelisaidia jeshi lake la polisi alipoongoza operation ya kumkamata raia wa China anayedaiwa kumpiga mchimbaji mdogo na kumjeruhi katika mgodi wa dhahabu wa Nyamahuna uliopo wilayani Geita. Tukio la kijana huyo kupigwa lilisambaa kwenye mitandao ya kijamii mwishoni mwa wiki iliyopita, ikidaiwa kuwa kijana huyo amepigwa hadi kuuawa baada ya kudai kuongezwa mshahara. Taarifa hizo zilimlazimu Nchemba kufunga safari hadi katika gereza la Geita na kukutana na kijana huyo Masanja Shokala na kisha kuondoka naye akiwa amefungwa pingu hadi kwenye mgodi huo ili kuwatambua waliomtesa na kumpiga. Akiwa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Geita ikiongozwa na mkuu wa mkoa Ezekiel Kyunga, Nchemba alisema kitendo cha walinzi wa watano wa mgodi huo ambao ni Watanzania kushirikiana na Mchina huyo kumfunga kijana huyo mikono na miguu kisha kuanza kumpiga si cha kiungwana na kutaka sheria ichukue mkondo wake. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili kuna habari inasema ukuta wa Chadema wa muibua msajili. Siku moja baada ya Chadema kutangaza mikakati mitatu ya kupinga ilichokiita ukandamizaji wa haki na demokrasia, msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi na CCM wameibuka wakikihutumu chama hicho kikuu cha upinzani nchini kutoa kauli wanazodai zimejaa uchochezi. Wakati CCM ikiwataka Watanzania kutafakari kabla ya kuamua kuungana na viongozi wa Chadema kudai demokrasia na kugeuka kafara kwa vyombo vya ulinzi na usalama, Jaji Mutungi Kauli za chama hicho cha upinzani ni kinyume cha sheria ya vyama vya siasa. Lakini wakati msajili wa CCM akisema hayo, wasomi walihojiwa na Mwananchi wamesisitiza kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa zamani wa CCM Jakaya Kikwete kuwa chama bila kufanya shughuli za kisiasa kama mikutano ya hadhara ni kazi bure na kwamba shughuli za siasa haziwezi kuathiri ukuaji wa uchumi. Juzi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alisema moja ya mikakati yao ni kufanya maandamano na mikutano nchi nzima kuanzia Septemba mosi mwaka huu. Na tukimalizia habari nyingine katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi, kuna habari inasema makao makuu ya polisi kuhama mwezi ujao. Jeshi la polisi nchini limesema mwezi ujao litahamisha makao makuu yake mjini Dodoma kuitikia agizo lililotolewa na Rais John Magufuli. Agosti tunahamia Dodoma, tutafanya hivyo kabla ya waziri wa mambo ya ndani na waziri mkuu, alisema Nsato Marijani, kamishna operation na mafunzo wa jeshi hilo, alipozungumza na mwandishi wa gazeti hili. Na ni habari hizo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele leo limeandika taharuki operation Ukuta, CCM Jaji Mutungi wapinga tamko la Chadema, wasomi wahoji ziara za Rais Magufuli mikoani. Habari nyingine nasema Lowassa asema marafiki zangu CCM tushirikiane, Papa Francis aanguka kanisani. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Medeama waliisoma Yanga kabla. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Mtanzania. Tukimalizia na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele limeandika Chadema yakosa pa kushika, msajili asema siasa haitaki hasira, yataka ustahimilivu, Kitila Mkumbo, Bashiru, wasomi wengine wa wafunda, CCM nao wasema wamefuta mikutano ya vigogo wao watatu. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele inasema waziri mkuu atoa saa 48, wafanyakazi 80 kutimuliwa, aagiza kila shilingi iendayo kwa Dedi na kala kwa DC. Ni habari ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Ijumaa ambapo kama mnavyoona katika ukurasa wake wa mbele kuna habari tu nyingi na katika ukurasa wake wa nyuma. Na magazeti ya michezo leo tuna gazeti la Bingwa ambapo katika ukurasa wake wa mbele limeandika nyota Medeama waomba kazi Yanga, simu ya Plujim yajaa meseji zao, ni beki aliyemzima ngoma na kiungo aliyewapoteza Kamusoko Haruna Niyonzima. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele inasema Simba yashusha tena majembe hatari, yupo Winston Igei wa Medeama, chini ya Mo hakuna kitakachoshindikana. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Azamu yashusha Mzimbabwe na pia kuna habari inayosema wanasoka 11 ghali zaidi kwenye historia ya usajili. Biliki asema kuna kocha mkubwa England atatimuliwa. Na tukiangalia habari katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa kuna habari inasema jembe kazini, Ibrahimovic aungana na wenzake mazoezini United. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Champion nalo katika ukurasa wake mbele limeandika Omoja asema tuko fiti, ligi ianze hata leo, Mayanja asema tumeshapata kikosi cha maangamizi, Simba waamua kumrudisha Rogarusiki da. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Lakini tukiangalia habari nyingine inasema du Yanga washuka airport wanacheka. Habari nyingine inasema Simba itangazia vita Yanga, Aveva afunguka usajili wa Kipre Cheche. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inasema Pogba watumia ujumbe Man United. Habari nyingine inasema ripoti maalum Chelsea inachukiwa kinoma England. Neymar asema nitaendelea kula bata kama kawa. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Tukimalizia katika magazeti ya michezo, tuna gazeti la Mwanaspoti ambapo katika ukurasa wa mbele pia limeandika mpaka huyu kasaini Simba itakuwa tamu. Ni habari hiyo ambayo ni imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Habari nyingine nasema mchongo mpya wa Yanga ukikubali tu mmekwisha. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Umefungiwa usikanyage mazoezini, vituko kambi ya Simba. Ni habari pia ambayo Ni habari pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tukiangalia katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema Jurgen Klopp amfukuza Sakho kambini kwa Uswahili. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na ITV. Mtu wangu wa nguvu, naendelea kukukumbusha kuendelea kutumia internet ya 4G yenye kasi zaidi toka Vodacom, kwani kwa kupitia intaneti hiyo unaweza kuperuzi mtandao wetu wa Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Ulikuwa na mimi Alice Tupa.